Kabla ya kuzuru uwanja wa Tononoka, Peter Kenneth alizuru maeneo ya Pate, Hola, Kilifi, Malindi. Na katika mikutano yake Peter Kenneth ameweza kutofautiana na maoni kwamba bandari ya Mombasa iweze kubinafsishwa, akisema suluhu ni kuhakikisha kwamba bandari inafanya kazi kwa njia ipasavyo.
Na wale wamezungumza kule Dubai wanataka kubinafsisha hii bandari yetu na wanapewa pesa kule. We do not need to privatize our port. What we need is to create efficiency in our port so that it can compete with any other port in the world.
Kadhalika, mwaniaji huyu wa urais kwa kutumia chama cha KNC ametofautiana vikali na kura za maoni zinazotolewa, akidai kwamba zinalenga kuzua hofu.
Sisi tunajua wenye kura ya maoni have their own agenda. Na mimi naogopa wanaweza tupasha habari, matokeo ikakuwa tofauti, watu wakaanza kusema kura ziliibiwa. Na hiyo ndiyo agenda ya hawa watu. They want to paint a picture so that when the results are finally announced, watasema hapana, maoni ilikuwa hivi, hii kura imeibiwa.
Nikiripotia KTN kutoka katika uwanja wa Tononoka, jina langu ni John Juma.